Rais wa Kenya William Ruto ameomba msamaha wa Tanzania kama kuna jambo lolote lile ambalo Kenya imekosea Tanzania. Akiongea wakati wa maombi maalum ya kuliombea taifa la Kenya leo Mei 28, 2025, Ruto amesema namnukuu, "Nimesimama hapa kuambia ya kwamba nina uhakika na kesho bora ya Kenya na sina wasiwasi, najiamini ya kwamba Kenya ni nchi iliyobarikiwa na kesho ya Kenya haijalishi kitu gani kimetokea itakuwa nzuri. Majirani zetu kutoka Tanzania, kama kuna kitu tumewakosea kwa namna yoyote, mtusamehe. Rafiki zetu wa Uganda, kama kuna kitu tumefanya ambacho hakipo sawa, tunaomba radhi. Kwa watoto wetu ikiwemo Gen Z, kama kuna hatua zozote ambaye amefanyiwa, tunaomba radhi. Kwa majirani zetu, kama kuna hatua yoyote tumefanya, mtusamehe. Tunataka kuijenga ushirikiano ambao utalifanya taifa la Kenya kuwa bora." Ruto ameomba radhi wakati huu ambapo kumekuwa na malumbano makubwa mitandaoni kati ya Wakenya na Watanzania tangu mwanaharakati Martha Karua na wenzake waliporejeshwa nchini kwao baada ya kuwasili Tanzania kufuatilia kesi ya Tundu Lissu, ambapo malumbano hayo yameshika kasi zaidi baada ya wabunge wa mabunge ya nchi zote mbili kutoa maoni yao tofauti tofauti kuhusu kinachoendelea. Mimi ni Bakari Chijumba.
I stand here to tell you that I am confident about the future of Kenya. And I have no doubt in my mind that Kenya is truly a blessed nation. And the future of our country, no matter what happens, is going to be greater than our past. And so, ladies and gentlemen, friends, our neighbors from Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize if there is anything. To our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, we want to build the relationship that will make our country great and will take us forward. And to each and every one of us, I know today God in his own way has made it possible for us to build the bridges between our political parties. We now have a broad-based government that brings us more people, more citizens, more into one ecosystem that we can plan together, we can work together for the greater good of our nation. And I want to remind you, great people of my country, the words of Psalms 133, verses 1, 2, and 3. And I want to paraphrase to say that the Word of God tells us how good and how pleasant it is for brethren to live together in unity. It is in God's perfect will and plan for us to live together in unity across political divides, across our communities, across our religious divides. We live together in unity because there is a reason. Verse 3 says, where there is unity, God commands a blessing. There is a dividend for unity, and that dividend is God's blessing. And so, friends, as I speak to the future of this great nation, I will paraphrase the words in Daniel 11:32 that say, for those who know their God, they will be strong and they will do Great exploits. Because as a nation, we know our God, the God we believe in. This nation is going to be strong and we are going to do great exploits. Thank you very much. God bless you. God bless our country. God bless our neighbors. And God bless our friends who have come to join us today. Asanteni sana.